Mwanangu Halima, karibu duniani kwa mara nyingine tena. Tulia.
Kwani kuna nini? Mbona hii kubwa kuliko? Sijawahi kuona.
Mkuu, hata mimi sielewi. Sielewi kabisa mkuu. Mimi nahisi kiama kimekaribia. Mkuu, tumrudie Mungu mkuu. Tumrudie Mungu.
Hapo vipi? Unajisikiaje?
Vizuri tu mkuu. Vizuri.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala.
Vipi? Wameshazika?
Sijajua. Ila ule mgomba tulioweka pale nimeufanya uoze kama ulivyonielekeza mkuu. Na ukishaoza watawahi kwenda kuuzika. Na wakishauzika mkuu, tayari tutakuwa tumeshaongeza msukule mwingine. Tutakuwa tumeshaongeza msukule mwingine mkuu.
Kipesile. Kipesile. Kipesile uko uani? Ukaenda wapi tena? Kipesile.
Na mchanga sehemu alokatia leo umechukua?
Ndio mkuu, nimeuchukua. Nishauchukua mkuu.
Ondoka. Abeba mdogo.
Kipesile. Haukuwepo, si ndio?
Nilikuwepo.
Hamna. Maana mimi nimekuita muda mrefu hapa. Nikakugongea diwani na ukuwepo lakini.
Nilikuwepo, nilijificha huku nyuma ya chandarua.
Kipesile. Lakini chandarua kikuwa hivyo. Kilikuwa vizuri tu kwenye sehemu yake. Kimekatika saa ngapi?
Ba mdogo, wenge lako labda. Mimi nilikuwepo ndani. Usiku mwema.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile,
Madam, kama unavyojua nilikuwa mwalimu wa hili darasa na majukumu yangu umeyachukua wewe kwa saizi. Mimi nimeacha kazi, ila kabla ya kuondoka nimeona nije nikwambie kitu ambacho kitakusaidia.
Kitu gani hicho?
kuita kigogo. Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe.
Amani.
Mbona umeshtuka hivyo?
Basi ukiwa unakuja sehemu unapiga hata kimluzi, mtu analia anajiandaa bwana.
Niua na pressure.
Alafu dada, mbona sasa hivi nakuwa mtu wa mawazo mawazo sana hivi? Na kingine sijakuzoea hivyo, maana sasa hivi ukiwa unatoka unakuja hivi unakuwa unatukana tukana matusi ya nguoni, unasema sema maneno machafu machafu. Yaani unajua nakushangaa sana sasa hivi. Sikuelewi yani.
Yaani mimi nikutukana? Mimi? Yaani nikutukana ili iweje? Mimi ni dada yako na umekaa na mimi muda mrefu sana. Naanzaje kukutukana kwa mfano? Yaani kwa kitu gani, kwa kipi mpaka mimi nikutukane?
Kama umenichoka mimi kuishi kwako hapa, unakuwa unaniambia afu mimi mdogo wako. Usinifiche, unaniambia tu bwana mdogo wangu imekuwa hivi hivi na hivi. Basi mimi najua cha kufanya.
Hebu naomba uniache kwanza, nina mawazo yangu. Na unajua kabisa nimeachishwa kazi. Lazima niwe na mawazo. Jinsi gani nitaishi vipi na wewe? Sio, umenielewa? Hapa yenyewe natoka. Naenda kukutana, kuna mtu naenda kukutana naye. Ana shule yake. Nataka nikaongea naye ili aniajiri. Mimi siwezi kuishi maisha haya bila kazi. Na huwezi kuishi bila kazi. Sio, umenielewa?
Nakuelewa?
Mimi naondoka, natoka. Lakini ile wazo la kuniambia mimi nakutukana, hebu futa kuanzia leo.
Sasa mbona toka hivyo tena?
Kwani ina maana hapa sijapendeza au sijakuelewa?
Hamna, maana naona wewe umeshinda nazo hizi.
Buda. Naam baba.
Shikamoo.
Ah. Fuate.
Baba, mbona sielewi? Kwani kuna nini?
Buda. Kuna mtu alikuja nyumbani muda mchache baada ya kifo cha Halima.
Hapana baba.
Huyu mama anakaa nyumba hapa juu. Anaitwa nani?
Nalifahamu jina lake lakini kama nimelisahau.
Doris.
Kipesile wewe, naleta mabala.
Vipi dada? Umeahirisha safari yako tena?
Ulinituma? Nakuuliza ulinituma safari gani? Na niliahidiana saa ngapi kama mimi nina safari?
Si umeniaga nje sasa hivi tu hapo kwamba unaondoka kufuatilia masuala yako ya kazi.
Wewe acha ulimbukeni, umeongea na nani wewe? Umeongea na mimi? Wewe ni nani mpaka uongee na mimi wewe? Eh?
Sasa haya ndo maneno mambo niliyokuwa nakwambia pale. Kwamba ukisharudi safari zako tu kama hivyo ndio umerudi, unakuwa unaniongelea maneno machafu, unanitukana.
Wewe kuwa makini na unavyoongea na mimi. Mimi sio mtoto mdogo wala mimi sio dada yako.
Mbona sikuelewi siku hizi?
Iwe ngumu zaidi.
Aha.
Mkuu.
Vipi vipi?
Safi sasa hivi.
Kwema.
Kwanza nisamee nimekuchelewesha ise.
Bila samahani.
Nimekuchelewesha kwa sababu nilipokupigia simu pale ukasema kwamba unatoka. Nikasema na mimi nitoke haraka nije ni tuzungumze. Lakini bahati mbaya njiani nimekutana na vizingiti ndio maana akachelewa.
Ah.
Nisamee kwa hilo.
Okay, karibu.
Asante. Bwana mkuu, nimekuja tuzungumze kidogo kuhusiana na nidhamu ya binti yangu.
Ah, yule. Ehe, kwema.
Naweza nikasema kwamba sio kwema na ndio maana niko hapa.
Basi tukaingia ofisini.
Naomba nisikurudishe kwa sababu ushafunga. Tusianze kufungua tena. Hata hapa nafikiri tunaweza tukazungumza.
Basi subiri. Madam, leta viti vile hapo.
Baba.
Bwana Adeli, unajua haya mashtaka dhidi ya binti yako ndio kwanza nasikia leo. Sijawahi kusikia kabisa. Na bahati mbaya walimu ambao wangedhihirisha swala hili, mwalimu wake darasa na mwalimu wa nidhamu wamepata changamoto. Tukianza na mwalimu wa binti yako wa darasani, kapata changamoto kijijini kwao kule, mama yake anaumwa sana. Lakini pia mwalimu wa nidhamu pia kapata changamoto pia ya kifamilia dhidi ya mumewe. Lakini haya maneno ndio kwanza nasikia leo. Sijawahi kusikia kabisa.
Kwa hiyo ni mkuu, ina maana hujawahi kusikia kabisa?
Sijawahi kusikia kabisa.
Labda kampiga mtoto hapa shuleni? Mkuu, lakini KIPESILE si yupo hapa? Sikafika leo.
Yupo kafika.
Sasa mimi nataka wewe ujionee. Nataka wewe ujionee. Labda unaweza ukajifanya kama vile tumuite labda. Alafu wewe ujifanye kama vile labda kakosea kitu. Yaani jaribu kumkorofisha korofisha kwa namna yoyote ile. Labda kakosea kitu, mwambie labda apige magoti afanyeje. Alafu uone mziki wake. Kama unaweza ukafanya hivyo.
Good morning, madam. May I have KIPESILE standard 6? Okay, thank you.
Morning sir.
Morning.
Morning father.
Nani wewe KIPESILE?
Baba.
Uko sawa au unaumwa?
Niko sawa baba. Namshukuru Mungu. Kwani kuna nini?
Wewe unamuulizaje mzazi kuna nini?
Hii tabia umetoa wapi? Sinakuuliza umetoa wapi? Piga magoti chini. Piga magoti chini. Unamuuliza mzazi kwa nini? Eh? Ili uweje? Unataka nini? Ufaidike nini? Kwanza umehesabu namba kweli leo? Eh?
Mwalimu nisamee, nilikuwa nataka kuwahi lakini usafiri ukawa mgumu.
Mwalimu nisamee, mwalimu nisamee, nimechelewa kwa sababu ya usafiri. Wewe unasemaje kwa sababu usafiri? Unachelewaje kwa sababu ya usafiri? Hiyo miguu kazi yake nini? Ndio maana unanilipana tu ovyo ovyo, si ndio? Eh? Mwalimu wewe, hiyo sio sababu na umenikera sana. Sasa sikiliza, nyosha mikono juu. Nataka uite mvua. Mpaka inyeshe, ita mvua. Sitaki hivi, hivi sitaki. Ita mvua kabisa mpaka inyeshe. Wewe unahitaji weka hivi mikono, ita kabisa mvua. Ishaanza kunyesha eh? Usiangalie chini, angalia juu, ita kabisa mvua njoo, mvua njoo, mvua. Ehe, haraka sana.
Mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo. Mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo. Mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo. Mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo. Mvua njoo, mvua njoo.
Stop. Mr. Adeli, ndio maana nikwambia hayo mashtaka ni mapya kwangu. Kwa sababu umejiona mwenyewe binti alivyokuwa na heshima, ana nidhamu, na sio tu nje, mpaka darasani. Sijawahi kupata shtaka lolote kuhusu binti. Ana nidhamu, yuko vizuri.
KIPESILE. Stand up. Jump. Luka kwa nguvu. Luka. Aya. Nenda kabebe hilo tairi ukoo kama mwanajeshi. Eh?
Usifikie huko. Shuleni hapa tunakuja kuenjoy na kupata maarifa. Kwa hapa inatosha. Na kama nilivyokuambia, na dharura. Labda kama mna mawili matatu niwaache mzungumze. Lakini kwa haya mambo inatosha. Mwache binti afurahie na muongee haraka ili akaendelee na masomo. Ila binti yako ana nidhamu ya hali ya juu. Nashukuru sana.
Ah, shukrani sana. Sawa mkuu, wasiwasiana.
Haina shida.
Aya. Yaani kwa hiyo KIPESILE kumbe ulikuwa na nidhamu hapo. Eh? Eh?
Ah, kumbe bubu. Ah, ya kwangu hii kaka. Ya kwangu niachie. Eh? Eh? Nini? Eh? Umeangusha macho au nini? Ah, hii ya kwangu. Hatugawani. Ya kwangu hii mwanangu. Vipi baba? Eh? Ah, we bubu acha zako tugawane. Ah, ya kwangu hii. Niache. Niache baba.
Kaka vipi?
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Oya, mbona haipatikani sasa?
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.